Ahlan wasahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye Dr. Jane tena ndani ya studio zetu za Mahditv akizidi kuelezea mengi kuhusiana na maradhi kadha wa kadha, na ikiwemo haswa maradhi ambayo tumeamua kufocus nayo au kuyatilia maanani zaidi ni maradhi ya zinaa. Tunaamini kwamba wengi labda wanapitia njia ambazo sizo na njia ambazo hazijaruhusika kidini. Unafaa uolewe kwanza, ndo mambo mengine yafate, na pia inategemea pia kuna mambo mengine haufai kuyafanya, sawa. Na tukiangalia katika mada yetu ya leo, tunataka kuangalia genital herpes. Tunataka kujua zile herpes za sehemu ya siri zinatokeaje, inakuwa kuwaje mpaka mtu anakuwa na genital herpes. Tunataka kufahamu signs and symptoms zake ni zipi, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Karibu sana Dr. Jane.
Asante.
Karibu tena sana.
Asante.
Na ni furaha tena kuwa na wewe tena katika studio zetu ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na afya zetu. Naamini ugonjwa wa zinaa ama magonjwa ya zinaa yameweza kusahaulika na hayaongelewi sana kama vile ilikuwa tukiwa enzi zetu tukiwa katika chuo ama katika shule high schools, ilikuwa tunasisitizwa kwa mtihani haukosi types of STIs ni zipi, unaambiwa useme ama signs and symptoms. Na naamini katika jamii ya sahii mpaka kufikia tuchague topic kama hii ni kwamba tunaangalia sahii jamii imeharibika na wengi wanapotea pasi na wao kujua wanapotea. Sasa ni high time tuweze kuangazia haya maradhi kiufasaha. Tukielekea katika mada yetu ya leo, tunataka kuangazia ni nini haswa genital herpes.
Genital herpes ni ugonjwa pia wa zinaa na hasa venye tu umetangulia kusema, wakati mwingi hatujielewi, tunajipata tunafanya mambo na labda hatukupata watu wa kutuelezea magonjwa kama yale. Kuna vitabu hata zenye zilikuwa unaonyeshwa kama ni the private parts zile magonjwa ziko mpaka ukiangalia hivi unasema hapana, sitaki. Kwa hivyo sasa hiyo ni kama haiko tena. Watoto wanaendelea kuzaliwa, lakini wanapoendelea kuzaliwa kuna venye wanaangalia kwa runinga. Kwa runinga ukiangalia, ukitazama, utapata hata kama ni ile advertisement inafanywa kama mwanamke hana nguo, yani halfway dressed. Kwa hivyo hii kitu imeattract na watu wanaona kana kwamba hivyo ndivyo jamii inavyostahili.
Ndio.
So wakati yule anatoka nje, mwingine anamwona akiwa vile amejivalia, na yeye anakuwa ni prey kwake. Kwa hivyo unapata kwa sababu ya ile venye society imekuwa, tunapata sasa kama ni watoto wameingia katika hali nyingine na hapo pale ndipo wanajipata sasa wamepata magonjwa kama haya ya zinaa kama hii genital herpes.
The genital herpes inakuwa na muonekano upi mpaka mtu aje afahamu kwamba mimi niko na huu ugonjwa?
Venye tu tulianzia kusema kama tu uko na ugonjwa unasikia hauko sawa, unaweza hata kushindwa ni gani, lakini unaona uko na hizo pimples kwa sababu hizo genital herpes pia ni vidonda kwa sehemu ya siri na nje. Unaweza ukaipata hata kama ni kwa anus na hata kwa mdomo. Sababu ile kuna watu wanashiriki ngono ile ya mdomo. Unapata hata kama wanashiriki ngono wana ile kuramba vagina na ulimi. Na sasa kama ulikuwa na ile ugonjwa
Inakupata.
Unaipata pia kwa mdomo. Unapata wengine ni wenye wanafanya anal sex. Sasa kama huyu ako na genital herpes pia unapata ishapatikana pia kwa anus. Sababu gani? Ile hali ya kushiriki ngono. Kwa hivyo hizi tuvidonda tu, zinachipuka tu na they are also painful kama vile choroid ziko na uchungu vile vile pia hizi ziko na uchungu, lakini hizi zinakaa kana kwamba ni Na siko pia na usaha, inaweza kuwa creamish hivi or whitish, zinakaa ni kama bands, zinakaa kama bumps hivi ukiangalia.
Hatari.
Sasa ukiona kuna vitu haziko sawa kwa mwili wako, ni vizuri kutembelea kituo cha afya, sababu pale utapata kusaidika, utapata kuelimika zaidi, ndio ujielewe, sababu hizi zenye zinatoa hizi bumps unaweza kuwa confused which is which. Na ya ile ya common kwazo zote ni za uchungu, zinatoa zile vidonda, zinatoa usaha na ni za uchungu. Lakini kama vile tulivyotangulia kusema, genital herpes ina affect the outside of the genitals. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kuinotice, si kama vile chancroid whereby zingine ziko ndani Na hazijaonekana.
Ndani.
Hizi utapata kuziona kwa urahisi.
Is it nini, ni kwa sehemu za siri peke yake ama kwa mwili labda mtu ataona changes zingine maybe kwa mwili?
Genital herpes sana sana ziko kwa sehemu ya siri. Yenye utaipata kwa other parts of the body ni kama syphilis. Syphilis utaipata huku kwa mikono ama huku kwa miguu, ma kuna venye tu utaona Yes.
Patches. Okay.
Yeah.
So inakuwa iko ziko very delicate kwa hivyo.
Yes. Na utapata child iko na hizo nini zake, pimple zake ni kubwa kidogo because it is like 3 centimeters even diameter, so it's a bit bigger. Na hii nayo inakaa kana kwamba ni ya kuchomeka, inakaa kama ni patches zenye zimechomeka na zinatoa usaha. Actually they are ugly to look at. Ukiangalia it's like, lakini vile tu kama unatibu, lazima uta
Wanakwambia kama kuna watu ambao wako na roho zaidi ni madaktari, maana wanakutana na vimbwanga kila aina, unakutana na kila aina ya watu, maana kutibu watu ambao labda wako na magonjwa haya ya zinaa sio rahisi.
Si rahisi.
Mwanzo ukute mwenye labda yake imekuwa ile conk ndio imefika stage ambayo labda
Inakolea kwa sababu watu wanaogopa kujitokeza.
Na ni kitu ambacho umeenda kukifanya mwenyewe.
Kuna kitu ningependa kusema hapa. Kuna wanaume wanapojua wako na hizi magonjwa wanakimbia kwa sababu mwili wao uko nje, wanakimbia kwa haraka kwa hospitali.
Ndio.
Na sasa kama ni urethra na imepata zile vidonda, kwa hivyo anapoenda kukojoa anasikia uchungu. Mwanamke vile vile atasikia uchungu, lakini ataiignore. Na hiyo ndio sasa huwa inaharibu, kwa sababu ugonjwa inaendelea ikikomaa, sababu yeye sasa hata anaogopa kwenda.
Hii inaonyesha jinsi
Hapo awali ilikuwa rahisi, ukipatikana uko na ugonjwa yoyote ya zinaa, unaambiwa lete mwenzako.
Ndio.
Sikutibu mpaka umlete.
Ndio. Ndio.
So unaona ikiwa vile inakuwa rahisi kutibu wakiwa wote.
Kwa sababu unawatibu wa wawili, ndio.
Na wakati ule uko kwa madawa, hata kama mtu anatumia condom, ni vizuri uache, give a break ya ile ngono. Just give yourself a break kama unatumia zile madawa, ndio pia ufacilitate ile kupona haraka, kwa sababu wakati ule wanashiriki tendo la ndoa, pale kuna ile hali ya the roughness, unajua ile fluid yenye inatengenezwa na mwili, na mwili sasa hivi iko na hizo vidonda na sex, having it in mind, iko kwa akili, inaachilia zile hormone za kuproduce ile lubricant.
Kupona haraka, ndio.
Kwa hivyo wakati unasikia uchungu, ile lubricant haitengenezwi vile inavyostahili. So ile sex inakuwa dry. Plus sasa unaposikia uchungu, ile kuproduce ile lubricant Inakuwa si rahisi mwili kutengeneza, juu hii inakuwa imetengenezwa tu kwa akili na hizo systems inafuata. So na unapata kama ni mwanamke, hata kama anasikia uchungu, anavumilia ule uchungu. Hata kama ni mwanamke, mwanaume na tayari ameanza ngono na anasikia uchungu, atavumilia mpaka maybe the first shot. Akishamaliza hapo ndio hataki tena, kwa sababu anasikia ule uchungu. Lakini unapata saa zingine watu hata kama wanaenda kushiriki ngono, unapata watu wengine hawataki kushiriki kwa sababu wanasikia uchungu, ila hali hawataki kujitokeza waende kwa hospitali ndio waangaliwe ni kwa nini unaposhiriki ngono ni ya uchungu.
Maana ukiwa katika groups nyingi za afya ambazo labda huwa niko, utasikia mtu anasema ukisikia labda uko na mwenzi wako ama labda umeolewa, unahisi labda ukifanya lile tendo la ndoa unahisi uchungu, ni vizuri uende ukamwangalie daktari, kwa sababu labda kuna madhara tofauti tofauti ambayo yanasababisha kiasi hicho, maana haifai kuwa hivyo.
Yeah, haifai kuwa vile. Na unapata ingine hata wakati mtu anasikia ile uchungu ni kwa sababu ndani ya akili zao labda mtu alinajisiwa. So anapoingia katika ile tendo la ndoa, sababu mind yake haijatoka pale mahali wakati alikuwa raped, labda akiwa mdogo. Sasa anaingia katika ile ndoa na ile uoga. So akishaona mwanaume hivi, mind yake inalink venye alirapiwa. Unapata mtu kama huyo pia anapoenda kushiriki ngono ni ya uchungu, kwa sababu mwili haukukuwa prepared. Kwa hivyo hataki kushiriki kwa ngono. Sa unapata katika ile ndoa iko na ugumu, na labda pia wanaogopa ama anaogopa pia kujitokeza aende ndio asaidike. Unapata katika ile hali yule naye mwanaume anapoona huyu bibi yake hataki kushiriki na yeye ngono, basi anaenda anatafuta mwingine. Sa unaona sasa kama hata mmoja wao alikuwa na ugonjwa amepeleka kwingine, na ilitokezea kwa pale kwenye huyu alikuwa nasikia uchungu anaposhiriki ile ngono. Kwa hivyo kutazaliwa katoto kengine nje, katoto kanaitwa maradhi ya nje kwa sababu ya ile uchungu huyu mwenye alijinasiwa aliyoanza kusikia wakati kuna ile tendo la ndoa. Kwa hivyo ni vizuri wakati watu wako katika ile hali, hata kama umeolewa na unasikia unaposhiriki ile ngono unasikia uchungu, ni vizuri kwenda. Zingine ni through counseling, utasaidika. Zingine ni medical, utasaidika. Lakini usipoenda haitajulikana ni gani. Wakati imejulikana itakuwa rahisi kwako kusaidiwa. Na ningependa kusema hapa tu, imekuja tu just by the way, wakati watu wamejipata wameoana na anapata labda bibi yake ama rafiki yake hataki lile tendo la ndoa na hakuna sababu yoyote, ni vizuri watu waende for counseling.
Ndio. Ndio maana wengine wanaambiwa kama hata mtu kabla hawajaingia ile labda hawajaoana, ni vizuri sana kwenda premarital counseling to know what to expect kutoka kwa mtu fulani ili kuweza kumfahamu mwenzako kiufasaha. Asante sana. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba kabla tuende mapumziko ni kwamba how important is early testing and diagnosis for managing herpes and preventing spread? Ina umuhimu gani watu kule kuja ile kufanyiwa ile uchunguzi?
Swali mzuri sana hiyo, sababu hatuwezi tukajua tuko wagonjwa unless tumeenda kuangaliwa. Na wakati watu wanajitokeza kwenda kuangaliwa, inakuanga na maana ya juu na ni ya kudhamini. Sababu gani? Wakati ule unaenda kwa daktari, alafu ana kufanyia test na kuangalia, zingine inabidi uangalie kwa sababu unaweza ukatumia macho, zingine si za macho, lazima utolewe damu ndio damu ikaangaliwe. Zingine ni kacha kama Gonorrhea ni inaenda inaangaliwa. Kwa hizi vipimo zote ni vizuri wakati watu wanaenda kwa hospitali, mtu anasema mimi ninataka nifanyiwe all the test, all the STIs, the blood group, ile ugonjwa iko kwa damu, kwa sababu magonjwa mengine tutayapata ikiwa kwa damu. Huangaliwe hizo vipimo zote ndio basi upate kujielewa. Na kama uko mgonjwa, matibabu ikianzwa na mapema, watu respond kwa dawa, lakini ikizaa kolea kwa mwili, unapata hata kama ni matibabu mwili au respond.
Asante sana, shukran sana Dr. Jane kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na genital herpes katika hii awamu ya kwanza. Tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dr. Jane ndani ya studio zetu za Mahditv, na mimi nimeweza kufahamu ambao ameweza kuiangazia kuhusiana na genital herpes. Amesema kwamba ni kama vidonda ambavyo vinatokea katika sehemu ya siri, wengine labda hutokea pia katika midomo, na nadhani ni vitu ambavyo tunaviona katika mitandaoni na ni vitu ambavyo kila siku vinafanyiwa awareness. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye Dr. Jane Kunradhi ndani ya studio zetu za Mahditv akizidi kuelezea na kudadavulia mengi kuhusiana na haya magonjwa ya zinaa. Na kwa leo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, tunazidi kuangazia swala la genital herpes na tunafahamu zaidi, na ameweza kutuelezea labda ni signs and symptoms gani unaweza kuziona. Utakuta symptoms nyingi zinakuja zinafanana, lakini ziko na utofauti pia. Amekwambia syphilis inakuja kama patches, ukikuja kwa chancroid ni kama pimples lakini ni kubwa. La ukija upande wa genital herpes ni kama vidonda, vinatokezea kama vidonda, ima ni kwa mdomo ama pia kwa sehemu za siri ambazo huwa zinatokea sana. Na inshallah katika awamu ya pili tunazidi kufahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa zinaa. Karibu tena Dr. Jane.
Asante.
Naam, na tukiendelea zaidi ni kwamba in what ways can healthcare providers support patients beyond just giving medication? Yani kuna njia nyingine ambayo wanaweza kuwa support wale wagonjwa, isiwe tu yani ni kama medication peke yake, beyond medication, yani zaidi ya medication, is there another way ambao wanaweza saidika au wagonjwa?
Kuna njia pia ya kusaidia hawa wagonjwa, sababu wakati mtu anajipata akiwa mgonjwa, akili yake inakuanga kana kwamba imeblock, kunakuwa na thought block. Hata kama ni yale mambo unayofanya unayafanya kinyume na ya vile wewe ulikuwa unayoyatarajia ama venye unaielewa, kwa sababu functioning yako ya akili haiko sawa. So akipewa tu dawa, unaweza enda hospitali na umepewa dawa na ni mzuri, lakini hauponi. Shinda ni gani? Unakunywa, hauendelei. Halafu ukipata mtu mwili unaendelea tu kudhoofika, kudhoofika. Saa zingine unaweza jipata sababu ulifikiria uko mgonjwa wewe na ukapewa dawa, labda ni ile kuassume, tuseme ulikuwa ni uliambiwa uende na mwenzako mkatesti na mkaenda kutesti, ikapatikana wewe hauna, lakini hakuna mtu mwenye amekuelezea inaweza kuwa hivi na hivi. Sasa ukitoka pale umetoka na uoga, unajua pia mimi hata kama waiona, najua niko nayo, najua pia mi niko mgonjwa, najua mimi hivyo hivyo. Sasa katika ile hali unajipata umeshakuwa mgonjwa kwa akili na hii ugonjwa unaisambaza kwa mwili kutokana na akili yako. Kwa hivyo ukienda kuangaliwa wewe uko mgonjwa, lakini daktari akiangalia akipima, nasema uko mgonjwa. Hiyo nayo inaitwa psychosomatic illness. So wakati yule mtu ako kwa dawa, kuna hitaji kubwa huyu mwenye kutumia dawa akuwe katika counseling. Counseling inasaidia sana, hata kama mtu anatumia dawa, Ndio apate kutumia dawa venye ilivyo, na hajue ni kwa nini anatumia ile dawa, na hajue ya kwamba sio kitu ya forever. Hata kama ni ya forever, ni kumanage. Unajua nina manage na ninaweza pia mimi nikajikinga nikifanya 1 2 3. Lakini unapopewa dawa tu na hakuna kuelezewa tu ni enda ukatumie dawa, especially zile dawa za muda mrefu, watu give up. Tuseme dawa kama ya hepatitis B. Hepatitis B ukiipata unaweza katumia almost 40 years. Umeipata ukiwa 25. 40 years utakuwa how old? See, it is like a lifetime. So pasipokuwa na mtu wa kumwelezea hii dawa itachukua muda, unakaa hivi, unaanza ku give up. Pia mtu anakuelezea hii dawa ukitumia inaweza ikakudhuru hivi ukitumia sana, kwa hivyo unastahili ufanye hivi ndio mwili wako ukue hivi. Hata kama ni vile wewe unavyokula, ukule chakula inakaa hivi, sababu hii chakula itaambatana na ile matibabu ambayo unayoitumia. Kwa hivyo lazima kukuwe na mtu wa lishe bora, na ni lazima pia kuwe na mtu mwenye atatuliza zile akili. Kwa hivyo nutritionist and a counselor wako required kwa mtu yoyote yule ako kwa dawa, ndio pia akapate kujielewa hizi dawa anazitumia vipi.
Aha, hicho ni kitu kizuri sana. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba why is it important to educate young people about herpes and other STIs in schools and communities? Kwa sababu naamini tukiangalia shule nyingi, nadhani tumeweza kugusia katika wakati tukiongelea kipindi chetu cha Chancroid, lakini tuigusie kiundani. Ni vipi walimu wanaweza kuja pamoja kuhakikisha kwamba wanaweka maybe kama ni program katika shule kuhusiana na mambo masuala na health, haswa kuhusiana na hizi STIs, kwa sababu hawa watoto mwisho wa siku wanakuwa wakubwa.
Swali mzuri sana. Nikaulizwa mimi, kila shule inastahili kuwa iko na counselor mmoja, yule mtaalamu wa hayo mambo. Ile uzuri wa unapokuwa na counselors kwa shule, hao counselors wanajua hizo magonjwa, wataweza kufundisha wale watoto, wataweza kuwafahamisha, hata kama ni walimu, unaweza kuwa na wakati na walimu wanawaongelesha kuhusu ile maradhi. Kwa hivyo kila shule, kama serikali inaweza kuwa imeajiri counselors kwa shule zote zenye tuko nazo, labda za upili na pia za primary. Sababu utapata pia mtoto mdogo in primary wameanza kushiriki ngono, utawafanyaje?
Kweli.
So ukingojea mpaka wafike secondary, unakosea wale watoto na wanakosa kupata ile elimu wanastahili kupata ingali wako wadogo. So ni kitu ya muhimu kama serikali inaweza ajiri counselors kwa shule zote zenye tuko nazo katika hii nchi. Itasaidia watu wakapate kujifundisha na kujua mambo mengi kuhusu afya zao.
Vizuri sana. Na swali lingine ni kwamba what role does open communication play in preventing herpes transmission between partners? Yani mawasiliano baina ya wale watu wawili, ima ni wanandoa wawili, inasaidia vipi katika ku prevent hii transmission ya herpes? Kwa sababu tukiangalia ni kwamba lazima kuwe na wale mawasiliano. Kuna watu hawawasiliani, yeye anajua ana ugonjwa fulani lakini hataki kumwambia mwenzake.
Na ni kweli. Jambo ya kwanza yenye inastahili kuwa kabla watu hata hawajaingia katika ile uhusiano, ni vizuri kwenda for counseling. Kwa nini nasema vile? Mambo mengi huwa tunayafanya kama tunakimbia, lakini tunasahau kuna ile mambo imekita mizizi.
Unaona ni mrembo kweli, unataka kumuoa, lakini ukiambiwa ufanye premarital counseling hautaki. It is for your good. So any family, anyone mwenye anataka kuwa katika ndoa, ni vizuri kuanza na vile kuanza ile maongeo ya kwanza, hiyo ndio itadumisha ile ndoa. So kana kwamba kuna mambo inatendeka ama iko sasa, huyu mwenye atakuwa open, mwenye anatakiwa akuwe open, lazima pia ajue, am I safe?
Ndio.
Nikitoa hii siri yangu nitaachwa. So kuna venye pia kama society inahitajika tuwafundishe watu usimtoroke kwa sababu ya ugonjwa.
Maana kuna mwingine akijua ugonjwa wako anaenda kukutangaza.
Ehe. Ama kukutoroka.
Ndio.
Na akitoroka kama amekusi, ndio basi again bonga point, lazima ataenda aongee ubaya kukuhusu. So katika ile hali unapata yule mtu hata akienda kwingine na apate mwingine atataka kuinyamazia kwa sababu alipoiongea ilileta madhara. Kwa hivyo kwanza kabisa ni tuache kitu inaitwa stigmatizing others. Wakati utamuaccept yule mwenzako kama wewe, ukijua kama ni ugonjwa, how do we go about it? Tunaweza tuende kwa mhudumu wa afya atuelezee vile tunaweza ishi tukiwa pamoja na hii ugonjwa isi affect our relationship. Inapokuwa vile imeongelewa vile, hata mwenye ni mgonjwa anasikia ni jukumu langu nisimfanye mwenzangu apate ugonjwa. Kwa hivyo mimi nitajaribu juu chini asipate ugonjwa, na yeye naye ajaribu juu chini vile atanisupport ndio na mimi nipone.
Ndio.
Sasa mkiwa katika ile hali utapata sasa ile communication itakuwa open na mtaendelea kuwa pamoja na mtaendelea kusupport one another.
Aha, asante sana. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba how can people living with herpes maintain their mental, emotional and physical health?
Ya ukweli, hizi magonjwa zinatisha kama vile tulisema. Sasa kitu ya kwanza yenye inakujanga kwa akili ya mtu, hii ugonjwa ikionekana, ikijulikana, nitafanyikaje? What is my fate? So unapofikiria vile, umeanza kugonjeka. Kwa hivyo kitu ya kwanza inaleta stress. Stress ikishakuja na hakuna mtu anainotice, inazaa katoto kengine kanaitwa clinical depression. Ako katoto kakikomaa na watu hawajarealize huyu ni mgonjwa pia kwa akili, inazaa katoto kengine kanaitwa schizophrenia, no, bipolar. Ukishapata bipolar nayo itagraduate kuwa schizophrenic. So usipoielewa pale kutoka mwanzo na tuweze kuichukulia katika ile kiwango yake, tuichukue kutoka pale na tuiprevent, unaona sasa inaendelea ikigraduate, ikigraduate. Na ni kwa nini? Kwa sababu sitaki watu wanitenge, sitaki watu wajue udhaifu wangu, sitaki watu wajue hivi. Katika ile hali sio tu mimi, lakini pia wengine nitawaweka katika hatari.
Hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu tukiangalia ni muhimu sana kuhakikisha kwamba emotional nini health yao iko sawa, physical, kwa sababu kuna wengi ambao wanateswa na ile emotionally, kwamba mtu kule kukutenga ama kuambia maneno mabaya inakutoa katika ile imani ya kwamba mimi kweli nitapona.
Sasa hapo sasa unapokuwa hauna imani na wewe mwenyewe, na kwa sababu ya vile juu uoga wetu sana inakuanga the society.
True.
Ni the society, the people who are around us. Hao ndio sana sana tunaogopa. Sasa wewe mwenyewe usipokuwa Kuwa na ile uwezo wa kujielewa na ukue katika stress. Stress tulisema inaleta nini? Immunodeficiency. Kwa hivyo immunity yako inakuja chini. Magonjwa nayo inakuwa mingi yenye inakuwa attack, sababu mwili wako hauwezi pigana na magonjwa. Na unapokuwa katika pale pia umejipata katika ile stress, umejipata sasa immunity yako imeenda chini, na pia usisahau ugonjwa pia uko nayo, na pia umekuwa hauja acceptiwa bado, you are dealing with that. Unapata hata kama ni chakula, kuna wengine wanashindwa kukula, kwa hivyo mwili unadhoofika. Kuna mwingine atakula zaidi akiwa na stress, anakula kukula, kwa hivyo utapata pum pum. So akienda pale ashakuwa obese, kwa hivyo another problem, utajipata labda ako na shida sasa ya moyo, utampata ako na shida ya high blood pressure. Unapata tena juu zile chakula zinakuliwa hivyo sana sana ni starch, anajipata ashakuwa na diabetes. So unapata ilikuwa ugonjwa ingine ya hapa, lakini imezaa tu magonjwa twingi twingine, kwa sababu alishindwa kuweka mwili wake vizuri kupitia njia ya kukula, na ikifikia pale unapata mtu hana mbele wala nyuma. Na ilitokezea wapi? Genital herpes.
Asante sana kwa kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na genital herpes, Dr. Jane. Na tukimalizia ni kwamba nasaha gani ambao ungependa kuwapa vijana waweze kufahamu kuhusiana na haya magonjwa ya zinaa?
Mimi ningependa kuongea na watazamaji wote wenye wanatazama na hasa vijana, sababu pia wanaangalia vile wanataka kukua katika ndoa. Bila kusahau kuna grupu ingine tunaipata wameachana na wanataka kuoana. Pia wale tabia zao ni kama zile zile tu za vijana, kwa sababu pia wao wanataka kuingia kwa ndoa. Jambo la kwanza, ningeuliza kila mtu mwenye anataka kuingia kwa ndoa wapitie premarital counseling ama ile counseling yenye mnapitia kabla nyinyi hamjaoana. Namba ya pili, mfanye vipimo za magonjwa yote kabla hamjaingia kwa ile ndoa. Namba ya tatu, hata kama mko kwa dini, ni vizuri pia nyinyi wenyewe mpate kuelewana, sababu kuna venye naweza kuwa nyinyi mmependana, mkienda kwa wazazi hawataki, wanasema sisi hatutaki huyu. Kwa hivyo wakati ule wazazi wameingilia, utapata wale vijana hawatangojea mpaka wapate mwingine, wataanza hata kama ni ngono sasa, hawataenda kwa matibabu, hawataenda kuangaliwa, lakini wenyewe wataanza ndoa kwa sababu pale walirejectiwa na wazazi. Kwa hivyo pia ningeuliza wazazi pia tupate kuelewa watoto wetu, ndio tukapate kujua ni nini pia wanahitaji. Na ukiona ukiwa mzazi hao watoto ni kama wanapotea njia, basi ni vizuri kuwasaidia uone vile wanaweza wakajipata katika mwelekeo wa ukweli. Hakuna mtu mwenye anaweza jua mapenzi imefika pale, imefika wapi, imefika kiwango gani. Na wakati ule umekuja kuwatoanisha, basi ile tear inakuanga psychological tear, kama vile ukikatwa hivi na kitu utasikia ile kukatwa. Hiyo uchungu inakuanga hivyo, lakini ni ya saikolojia. Na kwa hivyo wasipoelewa vizuri vile venye wanafanya, utapata pia hao vijana wanapitia magumu kwa sababu hawakusapotiwa from the word go. Kwa hivyo ni vizuri sisi wote kama society tukapate kutenda yaliyo ya sawa, ndio tukaweze kusapoti vijana wetu, tukaweze kusapoti Wale pia wengine wanataka kuingia kwa ndoa, lakini watu wafuate njia iliyo ya sawa, na hata kama sio kwa wazazi, wanaweza wakaenda katika kituo cha afya, wanaweza wakapata washauri kwa sababu wako na ni wengi. Hata kama utalipa ile pesa ya ushauri, hakuna pesa unaweza ukatoshanisha na maisha yako.
Kweli.
Hakuna pesa yoyote. Kwa hivyo usiangalie tu mfuko useme hawa counselors wako expensive. Ukiepa counselors hautaepa daktari.
Kweli.
Sasa ni vizuri wewe uamue ujue ni gani. Ukitaka kuepa daktari kwako umeepuka na kuwa na chemist. Ukiepuka counselor utakuwa na chemist kwako na daktari atakuwa rafiki yako. Sasa wewe mwenyewe ndio utaamua ni nani unataka kukua na yeye, kwa sababu unapokuwa na mtu mnatembea na yeye, maisha yako utapata ina change.
Kweli. Ni swala ambalo lina mwangaza zaidi, na naamini kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tumeweza kuliafikia na kuweza kufahamu nasaha zako. Naamini kijana anayetazama chaneli yetu ya Mahditv atakuwa ameweza kufahamu zaidi mengi ambayo ameweza kuyaangazia. Asante sana Dr. Jane kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini tutaweza kuzidi kukutana zaidi ili kuangalia madhara mbalimbali ama maradhi mbalimbali, kunradhi, maradhi mbalimbali ambayo yanafaa kuangaziwa haswa katika jamii ya leo. Asante sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Dr. Jane umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuyaangazia. Binafsi, alhamdulillah, nashukuru kuweza kuwa na yeye, ameelezea masuala mengi ambao wewe sasa ukikaa chini ni kuefanyia kazi. Usipuuze maneno ambayo labda unaambiwa, kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua yatakusaidia sehemu gani. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.